Bwana, mambo vipi mtazamaji wa TimesMajira TV? Mimi naitwa Yusuf Digosi kutokea Times Majira, na kama utakuwa ni mtumiaji na mnunuaji pia wa mafuta ya kura, kwa sababu unaweza ukawa mtumiaji lakini sio mtu ambaye unafanya manunuzi mara kwa mara, kwa maana ya kwamba kuna wale watu ambao wanakula kwa mama ntilie, lakini pia unaweza ukawa unakula nyumbani tu, pia hujui bei ya mafuta ya kula kwa sasa nchini iko vipi. Sasa siku za hivi karibuni mafuta ya kula yameonekana kuwa adimu kidogo, lakini pia yamepanda bei kwa sababu mbalimbali ambazo zimekuwa zikielezwa na wauzaji ambao wamekuwa wakifafanua sababu ya wao kupandisha bei ya mafuta ya kura. Na unaweza ukawa shahidi wa huko mtaani kwenu ni bei gani mafuta ya kura ambao mnakuwa mnanunua, lakini pia unaweza ukatutumia message baada ya kutazama video hii, ni mafuta ya kura bei gani ambapo mnanunua huko mtaani kwenu. Sasa swala hili limemuibua Waziri wa Viwanda na Biashara Bwana Geoffrey Mwambe, ambaye amefafanua na kuelezea sababu ambazo zimepelekea mafuta ya kula kupanda bei, lakini pia kuadimika. Sasa tumsikilize Waziri Mwambe akielezea kiundani na kitaalam zaidi swala hili la kupanda kwa bei ya mafuta, lakini pia amewatoa hofu wananchi na pia ameelezea mikakati ambayo wameichukua kama serikali ili kuhakikisha wanakabiliana na tatizo hili ambalo limekuwa kama kero hivi kwa wananchi katika siku za hivi karibuni, haswa wale wafanyabiashara. Tunazungumzia mama ntilie ambao ndo wamekuwa wakitumia mafuta haya kila siku kutokana na biashara zao ambazo wamekuwa wakibangaiza kila siku. Tumsikilize waziri.
Kwanza kuna tofauti kati ya uhaba wa mafuta na kupanda kwa bei. Mafuta yapo isipokuwa bei zimeongezeka kidogo, na zimeongezeka kwa sababu ya hali halisi ya uzalishaji, lakini pia na usambazaji wa mafuta duniani. Kwa hiyo tumeona kuanzia mwezi wa 7 mwaka jana bei zimekuwa zikipanda kwenye soko la dunia, na kwa mfano kama mwezi wa 10 bei ilifika dola 786 kwa metric tani moja, na hiyo ni CIF mpaka inafika hapa. Lakini kwa mwezi huu wa kwanza imefika dola 1075. Kwa hiyo unaweza kuona ile ongezeko. Na ile ongezeko limetokana na sababu nyingi, lakini kubwa corona ina athari kubwa sana. Sisi kwetu tunamshukuru Mungu kwamba hatuna corona. Kwa hiyo hatuhisi chochote kuhusu athari za corona. Wenzetu athari za corona ni kubwa. Kwanza kwenye ulimaji, kwa sababu haya mafuta kwa kiasi kikubwa inatokana na michikichi, ni mafuta mawese ambayo wenzetu wa Malaysia, Indonesia na zile nchi za Singapore na nini huwa wanatengeneza. Kwa na sisi kwa kiasi kikubwa tunaagiza kutoka Malaysia. Kwa hiyo kuna swala la uzalishaji kwanza. Kwa wakati watu wanakimbizana kule na corona na kujifungia ndani, uzalishaji unapungua. Lakini ya pili kwenye kuchakatwa, kwa sababu kuanzia mwezi wa 7 mafuta ambayo tunatumia sisi ambayo yanakuja hapa ni yako refined, yamesafishwa tayari. Kwa hiyo viwanda vile vya kusafisha vile haviendelee, havifanyi kazi kama kawaida. Wanafanya kazi kwa shifti, wanatakiwa wachache kuchukua tahadhari za corona. Kwa hiyo inaleta athari sana kwenye upatikanaji wa mafuta kwa muda, lakini pia na gharama zake. Sababu wenyewe kule wale wanaosafisha refiners nao wanagombania kusema mafuta yenyewe sasa ni machache. Lakini pia upande wa logistics, usafirishaji sasa, kwamba wale wasafirishaji kufanya arrangement zile, kupata meli na nini, nao ni shida, kwa sababu hata hayo makampuni ya meli nayo wanahangaika na corona. Na wengine wanafariki, wanaumwa na ofisi zinafungwa. Na kwa hiyo kwa kweli kuna changamoto kubwa sana ya corona huko duniani kuliko sisi ambavyo tunaifahamu. Kwa hiyo vyote imesababisha bei zipande juu. Lakini bahati nzuri pia tuna meli mbili ambazo zimeshafika. Moja ilikuja tarehe 10 Disemba na imesha mwaga mafuta yake pale lita 21,800, na nyingine imeshafika tarehe 5 mwezi huu, wiki iliyopita, mwezi Januari. Kwa hiyo imepangiwa kupakua mafuta tarehe 19 mwezi huu, ingawa tunawasiliana na waziri mwenzangu wa uchukuzi na mawasiliano ili ikiwezekana ipangiwe mapema zaidi, kushusha mapema zaidi kama store zao zina nafasi, ili tuhakikishe kwamba mafuta tunaendelea kuyaingiza kwenye soko kwa hakika. Tunaendelea kuhakikisha kwamba mafuta yanapatikana kama ambavyo imepangwa.
Na bahati nzuri hiyo meli ya pili ambayo itashusha mafuta karibuni hapa, waagizaji wake nimeongea nao na mafuta mengine, meli zingine zitakuja siku 45 zijazo. Kwa hiyo tayari mafuta mengine yako kwenye utaratibu wa kuja. Kwa hiyo mwezi Februari mafuta yanaingia tena. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba kila mwezi, kwa sababu kwa mwezi tunatumia kama metric ton 30,000 kwa kama nchi. Tunayoagiza kutoka nje. Achilia mbali haya ambayo tunazalisha huku ndani ya alizeti, karanga, sijui nazi na nini. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba mafuta yanakuja kila wakati, hatukwami. Lakini la pili, kutoa upendeleo kwa meli zinapokuja za mafuta ya kula ili mafuta yasiadimike kwa sababu tu meli imechelewa kutia nanga pale. Kwa sababu ile jeti ambayo tunaitumia natumia pia kwa mafuta mengine. Kwa hiyo ya diesel, petroli na nini. Kwa hiyo gati yao ni hiyo hiyo. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba tunatengeneza schedule nzuri, ratiba nzuri ya mafuta yaweze kumwaga au kupakuliwa mapema na mafuta yapatikane. Lakini la tatu ambalo ni kubwa, nimeongea na hao wazalishaji. Nimewaambia tutaendelea kuagiza, lakini sisi tuna uwezekano mkubwa sana wa kuzalisha wenyewe mafuta hapa ndani. Na bahati nzuri nimefanya mazungumzo nao na wamekubali, wataandika barua rasmi ya kuomba niwapatie mashamba. Kwa hiyo tutashirikiana na waziri wa kilimo, lakini pia na wawekezaji. Kuna mashamba makubwa, kuna maeneo makubwa ya kuweza kulima michikichi, lakini pia tuangalie uwezekano wao kuingia tena kununua nazi na kutengeneza mafuta ya nazi ya kula, waende kwenye karanga na nini, kwenye alizeti ambapo tutahamasisha wananchi wetu waweze kulima kwa wingi wapate kipato. Kwa hiyo tunataka kwenda kwenye eneo kubwa zaidi, pana zaidi, ambapo pia ni endelevu la kuzalisha wenyewe hapa ndani, ili baada ya muda mafuta tunayoagiza kutoka nje yapungue kidogo kidogo mpaka ikiwezekana baadaye iwe ni zero kabisa.
Yes, huyo alikuwa ni waziri wa viwanda na biashara akifafanua ama akitoa sababu za kitaalamu za kitaaluma zaidi kupanda kwa bei ya mafuta pamoja na kuadimika kwa mafuta ya kula hapa nchini. Na waziri amekuja na solution ama amekuja na mpango mkakati ambao wao kama serikali pamoja na taifa kiujumla watauchukua ili kuhakikisha tatizo hili tunakabiliana nalo, kwa sababu si tatizo la Tanzania pekee, ni tatizo la kidunia, haswa athari kubwa zikitajwa kuwa ni ugonjwa wa corona. Na mikakati ambayo serikali imepanga kuja nayo ni pamoja na licha ya kuendelea kuagiza mafuta kutoka nje, lakini kwa sasa watajikita zaidi katika uzalishaji wa ndani, kwa sababu wanasema wamefanya kikao na wazalishaji pamoja na wadau wa mafuta nchini na watapewa mashamba ili kuanza kulima michikichi kwa wingi, lakini pia kulima nazi ili kuhakikisha tunakuwa tuna mafuta mengi ambayo tunayazalisha hapa nchini. Hata kama tutakuwa tunaagiza nje, lakini itafika kipindi uagizaji wa mafuta kutoka nje utakuwa ni zero kabisa. Mimi naitwa Yusuf Digosi kutokea TimesMajira TV, lakini nakukumbusha kutufollow katika akaunti zetu za Instagram, tunatumia TimesMajira TV, Facebook tunatumia TimesMajira TV, Twitter tunatumia TimesMajira TV. Unaweza ukasubscribe kwenye YouTube channel yetu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kubwa ambazo tunakuwa tumekuwekea. Bye bye.